Mama unamtaka mtoto wako. Sijui ndo nani, sijui ila mtoto wako. Mtoto wako umeamua ndio ulivyokuza kwenda kuchukua mume wangu.
Yaani huyu mtoto huyu jamani.
Kwa nini anichukulie mume wangu? Wanaume wengine hamna, ndio alivyokuza. Kubali kabisa.
Hivi Lulu mwanangu, uko nje umefanya kitu gani? Kila siku nakukataza tabia yako hiyo mwanangu, kwani hutaki kusikia? Eh? Lulu, sinaongea na wewe unisikii? Unanidharau? Eh? Hivi wewe mtoto unanitaka nini wewe? Unataka mpaka unitoe roho yangu nife ndio ufurahi? Eh? Sasa nakwambia hivi Lulu, toka nje kamalizane na watu wako upesi. Toka nje. Kwa nini kila siku nakukataza mtoto hutaki kunisikia wewe? Unanitia aibu mtaani hapa pote. Lulu katembea na mwanaume wa mtu. Lulu katembea na nani? Lulu katembea na nani? Hivi wewe mtoto kwa nini uko hivyo mtoto wewe? Eh? Unanitakia nini? Unataka roho yangu, unataka kitu gani wewe mtoto wewe? Eh? Unataka kitu gani Lulu? Sasa nakwambia hivi, toka nje kamalizane nao upesi sana. Unanisikia? Toka nje upesi, toka. Kamalizane nao watu wako nje. Sitaki nikuone humu ndani mwangu, pumbavu wewe.
Za saizi dada.
Salama, karibu.
Asante, kuna mtu wangu kaniagiza, yupo chumba namba 226.
Ndio. Ah, okay, yule kaka fulani mfupi.
Yes.
Yes, kweli yupo. Karibu.
Okay, ni upande upi?
Ah, unapita tu hapa hivi. Unaenda juu. Asante, karibu.
Halo, vipi shogangu? Uko poa wewe? Shogangu, naombea balaa ninavyokuambia. Nimeona shemeji kapita hapa sasa hivi. Ana mshangingi wake, hey, we acha tu. Kwenye gesti ya Mchuchuma sasa hivi kaingia. Fanya haraka shogangu, yaani ninavyokuambia hata viatu naona hata usivae. Yaani fanya sasa hivi uende. Changamka shogangu. Fanya fast maana mwenyewe hapa yani nimefanya yani kama kujiba kupigia wewe shogangu yani maana shogangu sana. Usichelewe basi. Haya baadaye.
Karibu. Salama, nisaidie. Safi. Kuna kaka moja hivi namuulizia. Mweusi hivi, mfupi mfupi kama vile ana sijui ameingia hapa.
Dada, yaani hapa napokea wageni wengi sana. Sasa sijajua ni yupi. Ni bora ungetaja jina lake.
Anaitwa kama anamtafuta kama Baba Suma.
Baba Suma?
Ndio.
Jina lake halisi unaweza ukaandika nikaangalia kwenye daftari?
Devi.
Devi. Ah, nishakumbuka. Kama ni huyu niandikia chumba 226.
226. Asante dada, nashukuru.
Ndio. Eh, huko huko. Asante.
Wangu,
Kama tulivyoongea mpenzi wangu, naomba japo 50,000 nikakate kijora, pia nisuke nywele na nyingine niweze kumtunza mama Kashinde. Si unajua si ndo wenye kikundi wenyewe.
najua kuhusu hilo usijali. Kesho nitakupatia. Leo acha tuenjoy kwanza, ila mambo mazuri yote kesho yatafanyika, sawa?
Okay.
Lakini pia unajua nakupenda sana. Siamini kama kuna siku utakuja kunisaliti. Nitaumia sana.
Itakuwa na
Hebu nenda kaangalia itakuwa mguni.
Ehe. Nilijua. Tena nilijua. Na ndio maana nikaja mpaka hapa. Nilijua. Za mwezi 40. Njoo. Njoo. Wewe, hivi wewe unapenda kuchukua wanaume za watu eh? Wewe!
Hebu acheni ugomvi.
Wewe! Wewe nikiinuka nitakuua wewe! Wewe! Wewe!
Acheni basi.
Wewe! Wewe!
Subiri.
Nini?
Subiri basi.
Nini? Subiri nini? Nini?
Kugombana sio suluhisho.
Hivi wewe akili zako zinafanya kazi? Akili zako zinafanya kazi na kuuliza?
Masuma, hebu punguza hasira kwanza.
Akili zako zinafanya kazi? Wewe unanichukuliaje mimi wewe? Unanichukulia simple eh? Jazba gani? Wewe unafikiria jazba? Wewe vipi? Nita upumbavu hapa.
Hebu nisikize kwanza mke wangu basi.
Eh? Sio Mama Suma. Unachukulia simple. Unaniweza siku hizi eh? Unaniweza nakuuliza?
Mke wangu. Basi tuyamalize tu.
Kitu gani sifanyi kwako? Wewe mwanaume, kitu gani sijafanya kwako mpaka leo unakuja kunichiti? Tena na nilijipsi la baba. Hivi mwanaume una akili kweli wewe? Afu mimi nakupenda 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 kwa mapenzi gani? Yako tena guest mume wangu, una hata adabu baba Suma. Una hata adabu.
Sasa
Una hata adabu mwanangu, yaani unanichiti mimi, unanizalilisha kabisa, tunaingia guest mwanamke wewe.
punguza sauti basi. Watu wanasikia mke wangu.
Umalaya sio mzuri, utakuja kufa. Siku hizi dunia hakuna malaya. Wewe usitaki kuniua mtoto wa watu.
Masuma. Nimesema tulia basi.
Nitulie 40. Leo za kwako.
Masuma.
Leo za kwako.
Kidole hicho basi na macho Masuma.
Kimekufanya nini? Kidole changu kimekufanya nini? Hivyo mwanaume mbona ubadiliki wewe? Hivyo malaya utaacha lini wewe? Umalaya unaona dili eh? Hivi kitu gani mimi sikufanyii mtoto wa watu? Eh? Kitu gani sikufanyii nakuuliza? Kitu gani sikufanyii wewe?
Subiri sasa.
Unakosa nini kwangu?
Masuma.
Unakosa nini kwangu nakuuliza?
Ongea taratibu, sio unamfaidisha nani Masuma?
Kwa nini unanichiti? Tena guest na lijimama. Umeliokota wapi lile jimama? Au unataka kuniua mtoto wa watu? Eh? Unataka kuniua mtoto wako? Kuniheshimu kote bado uliziki. Ndio maana kile kijana sina hela sana mtoto wako. Hata saluni mpaka mtoto nipeke. Kama unatembea na mijimama, si ndio nataka unapomalizia?
Masuma, hebu nielewe basi.
Hakuna kuelewana.
Sasa unachotaka kitu gani sasa?
Uelewane na nani? Uelewane na nani?
Wewe unachotaka kitu gani? Maana nakuelekeza Masuma.
Umwelekeze nani? Umwelekeze nani? Unataka kunielekeza hapa leo? Unataka kunielekeza kwenye 18. Mtoto wa kiume, umalaya unakuponza. Yes, sasa ulijua sitajua eh? Eh? Ulijua sitajua na kuuliza?
Masuma.
Eh.
Hebu acha hizo.
Ulijua sitajua kama leo.
Acha kelele basi Masuma.
Ungekuwa kelele, ungekuwa na adabu na heshima.
Hebu twende tuondoke
Ungekuwa na adabu na heshima.
twende nyumbani